Mimi naitwa Nuru Okanga. Kuna kitu nimeona kwa social media ijanifurahisha, ya kwamba mwizi anaelekcha mwizi mwenzake, mwizi anaelekcha mwizi mwenzake. Waluke, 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 hakuna mwizi mkubwa kama Waluke hii Kenya. Nimeona Waluke pia anaambia yule Mutahi Kagwe ati yeye ako na bahati aliappointiwa ama alipewa CS na hakupigania serikali, ati wameiba pesa kwa NHIF. Nataka niambie Waluke na niambie Kenya mzima ya kwamba hakuna mwizi mkubwa hii Kenya kama Waluke, na sina aibu ya kusema. Na kama yeye sio mwizi, akuja anishike twende kotini, kama sitapata faili yake kwa koti ya wizi. Waluke ameiba 300 million wakati wa Uhuru Kenyatta, akafungwa jela, akahongana, akatoka. Saa hii sasa anajua yeye ni mwizi, ana support Ruto ndio Ruto asifungue ile faili. Waluke, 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 nimekuita mara ngapi Waluke? Kama kuna watu inafaa kuwe jela ni wewe. Mutahi Kagwe hatujaiona mahali amepelekwa kotini kwa sababu ameiba pesa. Ni porojo tu mnasema Mutahi Kagwe alikula pesa ya corona, Mutahi Kagwe aliiba. Hiyo pesa ya corona ilikulwa na watu wengi, si Mutahi Kagwe peke yake. Wewe Waluke individual uliiba 300 million. Kumbafu wewe. Wewe ni mjinga sana. Stupid. Kama kuna mtu mwizi hii Kenya number one ni Waluke. Tumeshajua ukiiba pesa kwa serikali ile ilipita ya Uhuru Kenyatta, ukisupport Ruto kwa sababu Ruto ana support corruption, wewe uko safe. Tunajua, si hata hatujui hiyo kitu, tunajua. Wewe Waluke umeiba pesa na ngozi yake inakaa kama prukenge. Wacha ujinga, tunakujua Waluke, tunakujua wewe ni mwizi kateli, kumbafu. Ati pia wewe unaambia Mutahi Kagwe ati kuna watu wengine waliiba pesa kwa SHA, kwa NHIF, ndio maana wanapiga kelele kila saa ati SHA haifanyi, SHA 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 haifanyi, SHA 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 haifanyi, SHA SHA haifanyi. Na ni kweli SHA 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 haifanyi, SHA haifanyi, SHA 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 haifanyi. Mnataka mtuambie nini na SHA haifanyi kazi? Waluke, unajua zile vitu mnafanya kwa hii government tunaangalia. Na yule government, serikali ambayo itaingia, my friend, mtarudisha pesa, mpende msipende. Waluke, mtarudisha pesa, pesa yetu mtarudisha pesa, pesa yetu, pesa, pesa yetu, haki, haki yetu mtarudisha. Ati pia wewe unakuja kwa media na ule nani anaitwa Isaac Mwaura, yule mzungu feki. Ati pia hao mnakuja kwa media kuelekche Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe, kaa kwa hiyo serikali na matako mbili na uchunguze ile kitu iko huko, mkitoka mtoke na evidence. Mimi najua kuna mahali watu wataumia in 2027. I know. I know. Saa hii watu wanasema ati baba amefanya blunder kuingia huko. Hata pia mimi nimefanya, baba amefanya blunder. Sijaingia, hajaingia huko nikipenda. Lakini mbivu na mbichi itajulikana 2026 tukielekea kwa election. Hatuwezi ruhusu watu wezi kucontrol hii nchi kama Waluke. Waluke, wewe umeiba pesa mingi mingi, unakuja kuambia nini Mutahi Kagwe na wewe unanuka wizi? Allah, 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 hatumeona SHA inafanya huko kwako. Allah, mtu uko na pesa na unakaa sura ngumu kama mafi ya mapera. Allah, wewe Waluke, ama nitoe kofia ndio unione. Waluke, usikuje kwa media tena kuongelea mambo ya Mutahi Kagwe tafadhali. Wewe ndio mwizi mkubwa hii Kenya, wewe ndio captain wa wezi. Sisi hatuwezi ruhusu watu wezi kukuja kuelekcha watu wengine.
Mutahi Kagwe hajai appear mahali popote, hata kwa court ameiba pesa. Kama Waluke uko na evidence Mutahi Kagwe aliiba pesa ya NSSF, ya NHIF, peleka yeye kotini. Wenye wewe uliiba pesa ya mahindi, ukaenda kotini, ukafungwa miezi 3, ukahongana, ukatoka, ukasapoti Jubilee na ukapita kiti. Na bado saa hii unajua ukikaa nje ya serikali kwa sababu umeiba, Ruto atakufunga. Atakuhangaisha venye wanahangaisha ndugu yangu Ferdinand Waititu, baba yao. Hii ni siasa tu ya porojo. Waititu amewekwa ndani, tunajua, si ati hatujui. So sisi kama watu wa upinzani, mtuheshimu, mtuheshimu tu. Manuel Waluke, wewe ni mwizi na wewe ni mkora na wewe ni jambazi. I rest my case. Thank you very much. Can you take your photo? One photo.